Nilipokuwa mwanafunzi nilikuwa napenda sana somo la geography na nilikuwa nafanya vizuri. Wakati mmoja mwalimu akatupatia mtihani nikapata 65 juu ya 100 na darasani nikaongoza kwenye huo mtihani. Lakini ghafla mwalimu akaja darasani akatuchapa darasa zima, na mimi nikawa miongoni mwa wale waliopigwa, nikaumia. Baadaye nikamfuata ofisini nikamuuliza, mwalimu, kwa nini ulinipiga wakati mimi nimeongoza kwenye somo lako? Akaniambia, ufaulu wako haupimwi kulingana na mwenzio kapata kiwango gani. Akaniambia, ufaulu wako unapimwa kulingana na uwezo wako na kila ambacho nahitaji wewe upate. Nikajifunza jambo, maana wapo watu wengi ambao wanahisi wamefanikiwa kwa sababu wana vitu ambavyo wenzao hawana, vitu ambavyo ndugu, jamaa na marafiki hawana. Yupo anayehisi amefanikiwa kwa sababu ana gari ambalo jirani yake hana. Yupo anayehisi amefanikiwa kwa sababu ana elimu ambayo ndugu zake hawana. Yupo anayehisi amefanikiwa kwa sababu ana nyumba ambayo ndugu zake na marafiki zake hawana. Na yupo ambaye anahisi amefanikiwa kwa sababu ana cheo ambacho marafiki zake na ndugu zake hawana. Kumbe ni tofauti. Mungu atakupima mafanikio yako kulingana na uwezo aliokupatia, nafasi aliyokupatia, karama aliyokupatia na neema aliyokupatia, tofauti na watu wengine. Na hata hivyo bado unastahili kupanda juu zaidi, kwa maana umepewa nafasi tofauti na wenzio, umepewa neema tofauti na wenzio, na umepewa karama tofauti na wenzio. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. See you.